Argentina jana ulikuwa unaona wanatoboa kweli?
Kwanza nikopo na hofu ya kitu kimoja. Kabla mechi kuanza nilipost picha ya Messi nikaandika kwamba kuna 70% ya Lionel Messi kuweza kufunga mabao mawili kwenye mchezo wa leo. Kipindi cha kwanza Messi anakosa penalti. Mchezo unazidi kuendelea,
Katika incident ambayo Messi aliniudhi kiukweli ni hiyo.
ni ile pale wana
Wewe unakosaje penalti ya pili mfululizo kwenye tournament moja kweli?
I say, yani anakuwa mchezaji wa kwanza kama sikosei, eh?
Kukosa penalti nyingi kwenye World Cup.
Yeah. Kwa hiyo binafsi sikuwa na game nilikuwa naiona tu extra time. Extra time ndio game ambayo yani ndio sehemu pekee ambayo mimi nilikuwa naiona. Unajua ilipofika dakika 78 Argentina kuweza kushinda mchezo kwenye dakika 90, kwa mujibu wa Opta ilikuwa ni kama sio point, ilikuwa kama sio asilimia 0.6 basi ni 6% kati ya hivyo viwili, lakini sana sana nadhani ilikuwa asilimia 0.6 Argentina kuweza kushinda huo mchezo. Ina maana kwamba hata zile kutokana na mchezo jinsi ulivyokwenda na takwimu, bookmakers hawakuwa wamewapa nafasi Argentina. Lakini ni kitu kimoja, unapokuwa na mchezaji bora kuwahi kugusa kabumbu, unapokuwa na mchezaji bora kuwahi kugusa mpira, kiumbe bora kabisa kuwahi kugusa kandanda, Lionel Messi, huwezi ukamcount out, huwezi ukahesabu kwamba Argentina wanaweza akatoka.
Nyasi.
Walipoweza kufunga bao la kwanza 2-1, tayari ile hope yangu ikawa imesharejea kwamba hapa wanaweza kaenda extra time, lakini kushinda ndani ya dakika 90, niwe mkweli, sikutarajia kuona Argentina wanashinda, na kichwani mwangu tayari nilikuwa nishaanza kuandaa maandiko kwamba sasa ni wakati wa Argentina kutengeneza timu, sio kumzunguka Messi, kutengeneza timu ambayo Messi anaweza akacheza na wachezaji wengine wote wakaweza kuwa na ufanisi ule ule. Kwa hiyo jana ni kitu ambacho wametushangaza, na iwapo Messi akashinda kombe la dunia mwaka huu, naweza nikasema kwamba ndio mafanikio yake makubwa kuliko Ballon d'Or zake zote alizoshinda, ni mafanikio yake makubwa kuliko hata ile kombe la dunia aliyoshinda 2022. Kwa nini? Safari hii imekuwa ni ngumu sana. Mechi zao nyingi zimekuwa kuna lugha moja ambayo napenda kuitumia, dog fight, yani za kupigana, yani mwanzo mwisho, hawajashinda comfortable kwenye mashindano haya. Kwa hiyo sikuwa nategemea kuona amefanya hivyo, lakini unapokuwa na Lionel Messi, unapokuwa na wachezaji kama Enzo Fernandez ambaye mimi binafsi sio shabiki mkubwa, lakini jana nilituma barua ya maombi kupitia kwake, kupitia kwako Rich Kiza, kuomba radhi uweze kumfikishia.
Kuomba radhi.
Nadhani Argentina wametuonesha kitu exceptional. Nilisema wiki iliyopita Mbappe akishinda kombe la dunia inawezekana, na kwa performance aliyokuwa nayo akaweza kushinda Ballon d'Or. Lionel Messi anaweza akawa mchezaji wa kwanza pia kucheza MLS, ambaye anacheza MLS active. Iwapo Argentina wakashinda kombe la dunia na yeye performance yake ikawa hivi hivi anavyoperform, kushinda Ballon d'Or.
Unajua mimi kuna stage jana ilivyofika nikasema okay, Argentina watoke tu kwa sababu kwanza kombe wanalo tayari. Alafu kingine nataka tuangalie kombe la dunia ambalo halina Messi bila na Cristiano Ronaldo. Nilikuwa nataka kuona kombe la dunia la namna hiyo. Kiukweli hiyo ni kutoka moyoni kabisa. Nilikuwa nasema sasa hivi angalau watu tuangalie kombe la dunia kimpira zaidi na sio kishabiki zaidi. Lakini iliyotokea ndio hayo. George Magunga, kabla tujaenda kuangalia incidents za uwanjani sasa ambazo zilisababisha hii mechi ikawa gumzo zaidi. Kwa nini Misri wanaongoza goli 2-0 wanashindwa kutengeneza mazingira bora ya kutokufungwa katika mchezo ule wa jana? Unaongoza 2-0 mpaka dakika ya 77.
Yeah.
Kwa nini usitengeneze mipango mikakati ambayo itakusababisha wewe usifungwe?
Changamoto kubwa kwa wachezaji wengi wanaotoka Afrika ama wenye asili ya Uafrika, changamoto yao kubwa ni mentality. Baada ya Zico kufunga goli la pili, alivua jezi alafu ishara ya mikono yake ni kama we are done, tumemaliza. Sijui kama uliona ile tukio.
Niliona.
Mimi nikiwa kama Hossam Hassan kwenye bench, ndamuita Zico, ndamwambia usirudie hicho ulichokifanya. Kwa sababu mechi inamalizwa na mwamuzi, mechi haimalizwi na mchezaji. Kwa hiyo unamaliza mechi mbele ya Argentina ambayo ndani na Messi. Na ukiangalia goli la kwanza lilivyorudi na goli la pili, kwa mtindo tu ile magoli yalivyofungwa, nilimwambia jamaa mmoja nilikuwa naangalia naye mpira, nikamwambia hawa wanafunga goli la tatu na wakienda extra time wanaweza wakafungwa magoli mengine mawili ikawa ni magoli manne. Kwa sababu walikuwa wanafungwa magoli alafu wanajiuliza how?
Yeah.
Yani kivipi? Unanielewa? Ili unajiuliza kivipi kwenye football, you are done, umeisha. Kwa nafikiri issue ni mentality.
Na hata kocha wa Belgium Rudi Garcia alisema kwamba ni urahisi unakuja zaidi tunapocheza na watu wanaotoka Afrika ni kwenye eneo la mentality.
Rudi Garcia. Yeah.
Yes.
Yaani mitazamo yao, saikolojia zao. Mtu unaongozaje magoli mawili unaonyesha, unavua na jezi, unaonyesha ishara kwamba mchezo umeisha. Come on. Na ndio maana hata ukiangalia malalamiko mengi ya Hossam Hassan, sawa, sio umeonewa, sio umefanya, it's okay, inawezekana. Lakini as a coach you need to ufanye assessment kwamba hao tulifunga ile magoli mawili, tulifunga magoli mawili kwa sababu ya kuonewa au kuna sehemu tulifanya uzembe? Kwa nini tumefunga goli la tatu? Ukiwa unategemea excuses sana, excuses zina limit growth, zinazuia ukuaji.
Ukuaji.
Na ndio maana sisi ukiangalia kwa timu zote za Afrika, hata Morocco kwenye AFCON, Waafrika wote, hii timu bwana, hii timu inapendelewa, it's okay. Lakini wewe unayezungumza hii timu inapendelewa, lazima ujiulize timu yako wewe kwa nini haijafika pale? Unanielewa? Sawa, kuna upendeleo unafanyika, lakini nje ya upendeleo unaofanyika, wale watu wana timu hawana timu?
Wanaye.
Wanayo Morocco.
Kwenye World Cup katika mashirikisho yote sita, ni mashirikisho matatu yamebakiza timu.
Wanafanya vizuri, wako robo final.
Afrika tuna Morocco, Europe wana timu sita, CONMEBOL wana Argentina. Kwa wakati mwingine tusiwekeze sana kwenye mitazamo, kwenye siasa, tuwekeze kwenye vitu ambavyo vinahitajika ili timu isonge mbele. Sasa jana ukiangalia magoli mawili ambayo walifungwa yale, la kwanza na goli la pili, huwezi kusema kuna sehemu ilikuwa na shida.
Goli la Romero ni clean, sio offside.
Yeah, no.
Ni clean goal. Na angalia defensive mindset ama mentality ya defenders kwenye ile eneo. Wamefunga goli alafu unaona watu wote moods ziko chini. Yaani morali za wachezaji zipo chini. Haikuchukua muda kufunga goli lingine. Ni the same kwa Argentina. Argentina wamefunga goli na ziko limekataliwa. Ile time wanajiuliza kwamba how wakafunga goli la pili.
Kwa mtindo ule ule.
Yes, lakini angalia post match Enzo Fernandez alichokuwa anakisema, anakwambia baada ya kufunga goli la pili, yani yale magoli mawili yaliongozana, moja likataliwa, la pili likakubaliwa.
Ule ule.
Watu wote tukawa tunamwangalia Messi, Messi ishara yake akana tuweka mikono kama ana calm down, yani kama wenyewe wameanza kupata magoli mawili ndani ya dakika 10. Hata sisi tunaweza tukapata magoli mawili ndani ya dakika 10 au 20 zilizosalia, kwa tucheze mpira. Hiyo ndo mentality. Yani kuna wakati unashinda mechi kwa sababu ya mentality yako wewe, character, wachezaji wako na mitazamo na tabia za namna gani kiutendaji. Sio quality tu peke yake, kama unaweza ukapiga pass, ukapiga chenga, ukafunga. No, mentality ndo mtu. Hizi tournament zinahitaji watu wenye strong mentality.
Okay, sawa. Kabla tujaenda kwenye hayo matukio kadhaa, Leandro Paredes kwenye kiungo, ulikuwa unaonaje kazi yake?
Yep. Mimi nadhani ndio kiungo bora kwa Argentina, hasa akicheza kwenye ile eneo la defensive midfield au akicheza kama deep lying, yani pale kati ambapo mashambulizi yote kutokea nyuma anaanzia kwake. Nadhani Lionel Scaloni kwenye mechi ya Cabo Verde alivyoingia na mechi za nyuma akiwa anatokea bench, kuna kitu ambacho alikiona, na kwenye mechi ya leo kwa anahitaji sana control hasa kwenye eneo hilo. Cha kwanza ni mtu ambaye timu ikiwa inashambuliwa anaweza tunasema kwamba ana timing nzuri sana kwenye slide tackles, na nitakukumbusha kuna tukio ambalo lilikuwa linaenda kutokea kwenye counter attack dakika za mwisho kabisa, kipindi nadhani mchezo uko 2-2. Egypt walikuwa wanafanya counter attack, walikuwa na wachezaji kama wanne hivi Egypt, alafu Argentina walikuwa na mchezaji mmoja nadhani alikuwa Montiel alikuwa anakimbia pembeni, alafu Paredes alikuwa eneo la kati. Angalia timing yake, wala hakumove haraka haraka alipokuwa anamhadaa tunasema Mohamed Salah, na akaweza kuwin ule mpira. Kumbuka wale wachezaji wawili versus wanne, lakini aliweza kulisimamisha lile shambulizi. Jana alikuwa na performance nzuri sana, ni mtu ambaye alikuwa anasaidia timu tunasema kwamba kucheza juu, ingawa hawakuwa na namba nyingi sana eneo la kati, lakini alikuwa anasaidia Enzo Fernandez kucheza juu zaidi, alikuwa anasaidia De Paul kucheza juu zaidi, alikuwa anasaidia Mac Allister kucheza juu zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akakava maeneo makubwa.
Makalista.
Imenishangaza sana kwa nini aliliacha soka la barani Ulaya mapema sana. Inawezekana labda alikuwa homesick kuweza kurejea Argentina, lakini mimi binafsi naamini leo akiamua kurudi barani Ulaya bado anacheza.
Anacheza. Mfano mara mwisho msimu mwisho akiwa na mara mwisho kwa sababu amecheza AS Roma mwishoni. Cheza vizuri sana Europe, amecheza vizuri. Na kwa wale ambao wanafuatilia mechi za Boca Juniors waga na top performances hizi pasi 100 na kwenda juu ni jana apiga pasi 119, zilizofika ni 115.
Kawaida sana.
Na ninachopenda kwa Leandro ni yani kwamba kazi safi anaiweza, kazi chafu pia anaiweza.
Chafu anaiweza.
Sasa kuna goli ambalo George Magunga lilifungwa na Misri na Ahmed Zico.
Yeah.
Goli la pili ambalo lilikataliwa.
Yeah.
Hebu tuzungumzie kwanza ile incidents. Kwa nini Misri wamenyimwa goli?
Yeah, tukio lenyewe ni Argentina wao walikuwa kwenye umiliki wa mchezo na walikuwa kwenye phase ya pili ya uwanja, kwa maana kwenye nusu ya pili ya uwanja, kwenye eneo la Egypt ambalo wao walikuwa wanazuia, na ulikuwa ni upande wa kushoto ambapo alikuwa ni Lisandro Martinez ambaye alikuwa na umiliki wa mchezo. Lisandro alikuwa yeye dhidi ya wachezaji wawili wa Egypt ambao walikuwa wanazuia kwenye ile eneo. Sasa kwenye mazingira ambayo alikuwa na ule mpira, wakati anakokota ule mpira, alifanyiwa foul kwenye mguu wake ni mguu wake wa kulia, alikanyagwa.
Kulia. Na Mo Salah.
Kulikuwa kuna contact pale. Kwa baada ya kukanyagwa kwenye ule mguu wake wa kulia, sasa kilichokuwa kinatokea pale ni kwamba Egypt walipora mpira, wakaanzisha shambulizi, wakatoka kuanzia chini kwenda mpaka juu. Walipofika kwenye eneo la Argentina walifanikiwa kufunga goli na mwamuzi akaruhusu goli liweke, goli lisimame, yani I mean liliruhusiwa kwenye mchezo. Kwa ambacho kilitokea pale, mimi nilikuwa namuelewa mwamuzi kwamba hutakiwi kufanya maamuzi kwa kuhisi. Yawezekana angepuliza filimbi pale kusema kwamba ni foul, kumbe sio foul. Kwa baada ya tukio kuendelezwa na goli kufungwa, wakamwambia kwamba VAR referees kwamba unaweza ukajiridhisha kwenye ile tukio ambalo limetokea. Of course foul ilifanyika na build up ya goli ilianzia pale baada ya Lisandro Martinez kufanyiwa madhambi. Kwa hiyo maamuzi ambayo yalifanyika yalikuwa sahihi kabisa. Of course watu watapinga, kuna watu ambao walipinga pale pale baada ya lile goli kufungwa. Watu wengine wanakwambia lile goli, nimemsikia Ranshira anasema goli zuri, goli nini. Goli hata lile la maajabu kiasi gani, kama lina dosari haliwezi kusimama. Ipo hivyo. Kwa hiyo mwamuzi alikataa goli na nafikiri hakukuwa na shida yoyote.
Na uamuzi ulikuwa ni sawa.
Uamuzi ulikuwa ni sawa.
Okay, goli la tatu la Argentina ambalo lilikuwa ni counter attack.
Yep.
Mohamed Salah anajaribu kuingia kwenye box. Kwanza kuna incidents mbili zilitokea hapa.
Okay.
Kuna incidents ya kwanza ilikuwa ni kama ni cross inaingizwa kwenye box la Argentina, na kuna mchezaji mmoja alikuwa anajaribu kuingia kwenye box la Argentina, lakini alikuwa na Mac Allister.
Okay. Okay.
Sasa wakati wanaingia ni kama walikuwa wanavutana vutana hivi.
Fati alikuwa.
Fat na Makalista.
Ehe, Fati. Kwenye boxi Fati ameangushwa. Lakini hilo tukio tukalipotezea kwa sababu bado Misri walikuja kupata mpira, walipata umiliki, Mohamed Salah akapata mpira akaingia kwenye box. Salah na Julian Alvarez. Salah, Alvarez ana intercept mpira lakini anamchezea foul Mohamed Salah. Tuambie kwa nini pale haikuwa penalty ambayo ndo mwisho siku mpira huo ulisababisha kwenda kuwa bao kwa upande wa Argentina.
Sawa. Sasa hili ndio eneo ambao wasikilizaji wetu wanapaswa kutusikiliza kwa umakini.
Karibu sana.
Naanza na tukio la Alvarez pamoja na Mohamed Salah. Mohamed Salah anaingia kwenye box. Julian Alvarez touch yake ya kwanza ni mpira, anaugusa. Akiwa anaunyanyua mguu wake tena akaugusa mpira. Akiwa anajaribu kumove mguu wake, ndio muda ambao naye tunasema Salah naye ananyanyua mguu. Wote kwa wakati mmoja wanagusana. Kwa hiyo hakukuwa na ile intention ya tunasema kwamba ya Julian Alvarez kwenda kucheza mguu wa Mohamed Salah moja kwa moja. Kwa hiyo hata kama ingekuwa kwenye upande wa contact, ni minimal contact ambayo haimfanyi mchezaji kwenda chini kwenye nyakati kama ile. Na Julian Alvarez hakumchezea foul. Ndio maana hata kwenye review ilivyofanyika, VAR hawakuchukua muda mrefu kuliangalia na wala hawakumuita mwamuzi kwenda kwenye Kwenye monitor, kwenye ile screen kwenda kuliangalia tukio. Inawezekana watu wakawa na hisia tofauti kutokana na upinzani uliokuwepo, lakini kwenye ukweli tutasema hili haikuwa penalty.
Vipi kuhusu mchezaji aliyevutwa sasa kwenye box?
Ndio nakuja sasa hapo. Iko Mac Allister pamoja na Fati.
Fati.
Mimi kwangu pia nitasema sio penalty.
Kwa nini sio penalty?
Na nitaomba nieleweke pia kuna hilo eneo. Sio kila ukivutwa ukianguka inakuwa ni penalty. Tuelewane hapo. Sio kila ukivutwa inakuwa ni penalty.
Unatakiwa uvutwe kiasi gani ili iwe penalty?
Kuna nyakati inakuwa ni taso, tukiwa tunakimbia kwamba ni taso. Yaani nikisema taso tunajaribu tunasema unamgasi vipi mchezaji wa timu pinzani asiweze kuwa comfortable kuweza kushinda mpira husika. Kwa hiyo ninapokushika kuna vitu viwili, nimekuvuta, nimekushika na vidole vyangu je, vimevuta kabisa ile shati? Kwangu mimi sikuona hilo tukio. Na Fati pia alikuwa anajaribu kumhadaa mwamuzi ili aweze kufaidika na tukio husika, na mwamuzi alikuwa accurate kuna ile tukio. Inawezekana tukawa tunasema ule Uafrika wetu, inawezekana tukasema kwamba labda Argentina wanapendelewa, lakini ni matukio ambayo kwenye soka yanatokea. Ni matukio ambayo mataifa makubwa pia hawanufaiki na calls kama hizo. Kwa hiyo haya ni matukio mawili ambayo mimi binafsi naamini hayakupaswa kupewa tunasema adhabu ya penalty kwa upande wa Egypt. Tayari wako nyuma, tayari wako 2-2 kwenye nyakati hiyo. Lile tukio iwapo lisingezaa bao, nadhani calls zisingekuwa kubwa kama tunavyosema kwamba kama bao lilivyofungwa. Na tukumbuke kwamba kombe la dunia hili hapa waamuzi wamekuwa very clinical, waamuzi kwenye kombe hili la dunia. Na hata kuna nyakati zilipotokea referee alipata, tunasema watu waamuzi ambao kwenye VAR walipata nafasi ya kureview ile tukio na wakajiridhisha kwamba sio penalty. Kwa hiyo mimi binafsi kwangu mimi hapa ya matukio yote mawili, hasa lile la Mohamed Salah ambalo ndio limeibua hisia za watu wengi, haikuwa penalty. Nimeliangalia kwa slow-mo hata asubuhi kipindi nakuja tuko hapa hapa, nimejiridhisha, lakini bado iko hivi.
Okay. Okay. Sawa, George Magunga, kwako ilikuwaje? Ni penalty? Ina maana katika matukio mawili haya hamna penalty? Kuwa mkweli tu.
Tukio la Mo Salah dhidi ya Alvarez kwangu mimi pia haikuwa penalty, kwa sababu cha kwanza ni tunaangalia nani mpira ulikuwa kwenye himaya ya nani na uelekeo ulikuwa ni upi.
Alvarez.
Ukiangalia uelekeo wa mpira ni kama Mo Salah alipoteza kwanza umiliki wa mpira, na uelekeo wa Mo Salah na uelekeo wa mpira ilikuwa ni opposite direction. Salah alikuwa anakuja kama ana face goli, mpira ulikuwa nyuma ya Mo Salah. Na Alvarez baada ya kuintercept yule mpira, sawa, alichokuwa anakifanya ni kumove kutoka kwenye box kwenda nje ili kuendeleza shambulizi kwenye ule mpira, na ambapo ndio ilizaa goli la tatu. Ile contact, hakuna sheria ambayo inaonyesha hii contact ni ina uzito mkubwa, wa wastani au uzito wa kawaida. Nafikiri inakuwaga ni referee decisions. Wao wanajaribu kufanya tu tathmini kwamba hii contact, ndio maana kuna muda referee anaweza kanyosha mikono kwamba hiyo contact ilikuwa ya kawaida. Lakini ukiangalia kwenye tukio la Mac Allister dhidi ya Fati, ile kwangu mimi ni clear penalty. Yeah, kwangu mimi pale ile ni clear penalty kwa sababu zifuatazo.
Ongea na wewe.
Moja, ukiangalia Mac Allister alichokuwa anakifanya, kwanza Mac Allister alikuwa anajua exactly ni nini ambacho anakifanya. Fati pale hatuangalii huenda angeupata mpira ama asingeupata. Tunaangalia dhamira ya Fati ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kushambulia mpira.
Kushambulia mpira.
Mac Allister alihold, alishika jezi ya Fati, na aliposhika jezi yule mchezaji kwenye eneo kama lile, maana yake unamzuia yule mchezaji kwenda kuhusika kwenye mchezo katika eneo fulani. Kwa tayari hiyo ni direct free kick. Imetokea wapi? Kama ni nje ya box ama ni ndani ya box. Kama ni ndani ya box, direct hiyo ilipaswa kuwa ni mkwaju wa penalty, na Mac Allister alipaswa kupewa kadi ya njano.
Penalty.
Kwa hiyo kwangu mimi, kwa tukio la Mac Allister ile ilistahili kuwa penalty kabisa. Yeah.
Lakini kuhusiana na Salah?
Hiyo ya Mo Salah nimesema haikustahili kuwa penalty kwa sababu Alvarez yaani umiliki wa mpira haukuwa kwa Mo Salah, lakini pia ukiangalia hata contact ilikuwa ni minimal contact.
Okay.
Yaani haukuwa ni mgusano ule ambao una intensity kubwa kiasi hicho ama una pressure kubwa kiasi hicho mpaka ipelekee penalty.
Kwa hiyo unachotaka kusema ni nini? Kwamba kwenye incidents hizi, kwa mfano kama ile ya jana ya Salah na Alvarez, ingekuwa penalty endapo kungekuwa kuna,
Yeah. Direction ya mpira.
okay, tuseme direction mpira amepoteza kweli, lakini amefanyiwa foul ambayo pengine ambayo ni tunasema ni crucial.
Amefanyia foul ni crucial.
Ndio tuseme yani kweli jamaa ni ina uzito, yani ule mguu kweli amempiga kweli Salah mguuni.
Kampiga.
Na amepoteza mpira kwenye umiliki wake Salah. Ile inakuwaje?
Sasa hapo unakuja kwenye scenario tofauti kidogo. Tunajaji tukio kwa scenario tofauti. Kucheza mpira haimaanishi hujacheza foul.
Ndio.
Unanielewa? Unaweza ukaucheza mpira na ukacheza foul. Kwa inawezekana decision ikawa ni tofauti. Na pale tunaangalia intention, dhamira ya huyo mchezaji. Ukifanya foul ya maksudi pale ndani ya 18, na ndio maana Rich, kuna mpira unaweza ukawa unakuja, haujafika kwenye eneo la tukio. Mpira kama hujafika kwenye eneo la tukio, maana yake hakuna mtu ambaye anakuwa na umiliki wa ule mpira. Lakini wewe ukimkumbatia mtu ama ukamfanyia mtu foul ya maksudi, mwamuzi anafunika tuta. Kwa sababu umefanya foul kwa maksudi ndani ya box, hiyo ni penalty. Kwa ni matukio mawili ambayo yanafanyia tathmini ya tofauti.
Okay.
Na maamuzi yake yanaweza akawa tofauti.
Okay. Sawa sawa.
Naomba nigusie kidogo.
Karibu.
Na mimi naungana na Magunga, namuelewa. Unajua no, yani nakubaliana tu na mtazamo wake.
Unaungana naye wapi? Ah, okay.
Unajua nakubaliana kwa sababu unajua inapokuja incidents za penalty, kila mtu anakuwa ana call kwa namna yake.
Yes.
Kuna issue ya Mac Allister, Fati alikuwa mbali sana na ile tunasema kwamba kwenda kuattack ule mpira. Na hata namna jinsi alivyoguswa ule mkono sio, yani tunasema kwamba jinsi na replay na kuonesha hii hapa ikiwa inaanza kabisa, ianzishe mwanzo kabisa.
Hebu nione replay. Yes. Haina shida. Haina shida. Endelea.
Itazame, haina sauti, irudishe, ianzishe mwanzo.
Haina sauti, umetoa sauti. Okay. Haya.
Mwanzo kabisa.
Ndio, naianzishia mwanzo.
Ikiwa mwanzo kabisa inaanza, wote wanaingia kwenye box, wote anaguswa mkono, kashikwa tu mkono. Niambie hiyo contact ya kudondoka na kugeuka hivi.
No, nafikiri ukuona namna alivyovutwa jezi. Mimi naweza nikakuonyesha hilo tukio ambalo mpaka jezi inaonekana kabisa
No. No, mimi naonesha la mkono la kwanza hapo.
Okay, George unaweza kaona pia. Mimi kiukweli naamini kuna penalti, lakini
Okay. Nzui.
haimzuii ndugu yangu.
kuna namna amevutwa jezi kabisa inaonyesha mpaka
Chukua hii hapa ambayo ni video.
Video hapa ambayo nimekutumia, ianzishe mwanzo kabisa.
Ianzishe mwanzo kama unaweza kuscroll afu irudishe.
Yeah. Kwa mimi binafsi naamini kwamba kwa hiyo kuna ile contact, jinsi alivyoguswa mkono, kuweza kureact kwa namna ile, kudondoka na kugeuka kabisa.
Kwangu mimi bado ni penalty.
Kwangu mimi naamini kwamba alikuwa tu anataka kumhadaa mwamuzi na kuweza kupata hiyo faida.
Okay.
Kwa sababu ukisoma kwenye vile vipengele vya direct free kick, ukimhold opponent, kumhold ni kama kumshikilia.
Sawa sawa. Yes.
Sawa? Maana yake ukimshikilia opponent kwenye eneo ambalo anaweza akapata yeye advantage ya kunufaika na mpira kwenye hilo tukio, maana yake kama umefanya delaying, kumchelewesha kufika kwenye tukio husika. Kwa kinachotokea ni kwamba umemfanyia madhambi, ni foul.
Yeah.
Na ndio maana nikasema haikuishia tu kuwa penalty. Mac Allister pia alitakiwa kupewa kadi ya njano.
Ya njano.
Ni sawa sawa na imepigwa pass, sawa, alafu umemvuta mtu jezi. Wewe ndo last defender, nyuma kuna goalkeeper. Ukimvuta mtu jezi, maana yake tunatumia kipengele cha dogso. Umemnyima opportunity ya kwenda kufunga.
Kufuata mpira.
Inawezekana hujafanya foul mbaya, lakini kumnyima ile opportunity kwa sababu ni last defender, hiyo inakuwa ni red card.
Na mimi naungana na Magunga kwa sababu kwa mfano kuna hizi foul ambazo zinakuwa ni za makipa ambazo wanasababisha penalti. Unakuta inapigwa pasi ndefu, forward anaikimbilia, alafu anaigusa either na dribble mpira ili aufuate kafunge, lakini goalkeeper anacheza miguu yake.
Yeah, okay.
Kiufupi mikono ya goalkeeper haina nguvu kiasi hicho ya kumwangusha mshambuliaji.
Yeah.
Lakini by any means ni kwamba ile mikono ime play part ya kumzuia mchezaji asifunge. Kwa hiyo mimi kwa jinsi ambavyo naona ni kwamba yes, inawezekana haikuwa ni crucial sana kwamba jezi imevutwa, sio mkono umevutwa.
Yeah. Huu ni mkono na
Lakini wachezaji pia wakati mwingine huwaga wanatakiwa kutumia advantage kama hiyo.
hapa alikuwa anatembea, hawakimbii, kumbuka. Yeah.
Sawa, lakini unaona mpira ulipokuwepo?
Mpira uko
Unaona mpira ulikuwa unamfuata Fati huo.
umeatakiwa huku kabisa.
Ndio, lakini Fati alikuwa anaufuata huo.
Yani okay, kuna
Yaani hapo si kwenye box hapo.
Yani hapo Cavion nimegundua anafanya, yani akireview, ana review kwenye ile tukio ambalo linaonekana zaidi la mkono.
hii cross
Lakini ile tukio limeanza, yani kwenye mjumuiko wa tukio tangu lilipoanza mpaka lilipoishia, alivutwa hata jezi pia.
nje ya box.
Sawa, yes, nje ya box. Lakini aliendelea kumng'ang'ania Fat mpaka anafika ndani ya box. Na kwenye ndani ya box unajua, wewe unaona tu alivutwa mkono. Hiyo video ukiangalia ni kama haipo kwenye kasi ya mchezo husika yenyewe. Lakini mtu anaweza akavutwa tu hivi mkono.
Kwenye mazingira ya kawaida tu ukahisi hajafanyiwa foul, kumbe amefanyiwa foul. Mo Salah kwenye Champions League dhidi ya Ramos alivutwa mkono, jeraha alilopata kila mtu alifanya tathmini tu ya haraka haraka kwamba hawezi bwana kuumia, anaweza akarudi.
Ramos.
Lakini watu wanapokuwa kwenye kasi, mechi inapokuwa kwenye intensity ya juu, unaweza kufanya tukio katika njia ya kawaida, kutokana na ile intensity likana madhara makubwa, tofauti na sisi ambao tunaangalia kwenye marudio. Kwenye marudio tunaonyesha tukio likiwa kwenye slow motion, kasi ndogo tu ama kasi ya chini. Ukiangalia tukio kwenye kasi ya chini na ukaangalia tukio kwenye kasi ya juu, judgment yake inaweza kuwa tofauti pia,
Yeah, kabisa kabisa. Mimi naungana na George Magunga, nimekuelewa Kavyo Nasir, lakini by any means pale nilikuwa naona kuna penalty.
Naam.
Lakini okay. Kwenye kombe la dunia kidogo umekuwa na maamuzi ya kushangaza eh?
Kabisa.
Na yani hayana mwendelezo na ni vitu vya ajabu.
ambayo hayana mwendelezo.
Mfano unajua Misri, hivi Misri walicheza na Iran.
Yeah.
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 Unajua Iran alinyimwa goli. Kama kuna mtu anakumbuka, VAR wameenda kaangalia lakini ile goli likakataliwa.
Ile ilikuwa offside kwangu mimi.
Mimi kwangu nilikuwa naona ni goli.
Ni offside kwa sababu position ya goalkeeper, unajua goalkeeper hakuwepo golini. Alikuwepo mlinzi mmoja. Alafu kwa kuna mlinzi wa pili mbele ya yule mlinzi aliyepo golini. Goalkeeper akawa mbele ya wale walinzi wawili.
Okay.
Kwa hiyo yule mlinzi aliyekuwa golini ndo anahesabika kama goalkeeper, alafu yule mlinzi mwingine anakuwa kama last defender.
Anahesabika kama kipa. Okay. Sawa, lakini kuna kadi nyekundu ya Folarin Balogun.
Balogun.
Of course naungana na wewe, haikuwa sahihi.
Yes. Yes, kuna offside goals dhidi ya Ureno ambazo zilitajwa kwamba ni magoli ya offside, magoli ya Colombia na Croatia.
Ya, kuna tukio la Messi, kuna tukio la Bernardo Silva.
Kuna tukio la Messi kukanyaga mtu ilikuwa ni red card.
Yes.
Naomba nigusie hapo hiyo ya Messi.
Hivyo ile Messi ni kwa upande wangu ni kadi.
Of course.
No, no.
Na tulishambuliwa sana kwa kusema ukweli na tukio hilo likaenda kujirudia kwa Folarin Balogun na akapewa kadi nyekundu.
Yes. Yes, kabisa.
Yeah.
Lakini hata tukio la Bernardo Silva mechi ya DR Congo, sio alimchezea, ilikuwa ya Wanoisa sijui.
Yeah.
Goli la German dhidi ya Ecuador.
Kuna goli la Ujerumani dhidi ya Ecuador lilikataliwa eh?
Yes.
Kwa hiyo kuna matukio mengi sana na kuna fouls nyingi sana ambazo zimefanywa fanywa hizi, watu wanakanyagwa kwelikweli.
Yaani kumekuwa na inconsistency.
Yeah, inconsistency ya
Yeah.
Yaani mechi hii tukio hili linaamuliwa hivi, tukio lile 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 linajirudia kwenye mechi nyingine linaamuliwa kwa namna tofauti. Yeah.
Okay, so nafikiri tusubiri kiukweli.
Lakini samahani, naomba kwa dakika moja nizungumze jambo. Na nafikiri nilizungumza na wewe jana pia usiku. Nikakwambia Rich, mwendo wa Argentina sio mzuri sana.
Yeah.
Na ukiitazama Argentina ni vile tu wapinzani wanaingia uwanjani afu wanakubali kuwa tu kwamba okay, tunataka tu timu ya pili, tuache
Yeah.
Kwa sababu tu ni champions of the world.
Argentina. Yes, ile hofu ya uwepo wa Messi, ni mabingwa watetezi na vitu kama hivyo. Lakini kuna mataifa wanakutana nayo yakiamua kubato na wewe toe to toe kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Argentina unamuondoa mapema sana kwenye mashindano.
That's why nataka kuona mechi ya Argentina na Uingereza. Yaani ni mechi ambayo namuomba Mwenyezi Mungu Argentina wafanye washinde bila changamoto yoyote kwenye mechi ya Austria.
Yeah.
Kwa mfano
Lakini nataka kuona mechi ya Argentina na England. Kuna kitu ambacho nataka nikione.
ukiangalia changamoto yao kubwa ni defensive organization wakati wa kufanya pressing. Na mimi naye tulikuwepo hapa Jumatatu, nikakutajia mataifa makubwa ambayo sio pressers wazuri, wana struggle kwenye kufanya pressing, hasa wakiwa na defend kuanzia juu zaidi. Kwa bahati mbaya sana Argentina hata kwenye counter pressing yao, counter pressing ni msamiati tu, lakini tafsiri yake ni pale timu ambapo inafanya maamuzi ya kuanza kuweka pressure kwenye mpira baada ya wao kupoteza mpira. Pia mpangilio wa Argentina sio mzuri. Mbaya zaidi, rest defense yao. Rest defense ni muundo ambao mnauandaa pale ambapo timu inaenda kushambulia, kwamba hata tukipoteza mpira kuna watu nyuma mpira ambao wanaweza wakatupa balance. Argentina wanacho wachezaji wawili tu brother, au watatu, Lisandro pamoja na Cuti Romero, akiongezeka sana labda Paredes akiwa nyuma ya mpira, lakini mara nyingi wanakuwa wachezaji wawili.
Kuti.
Kuna muda jana ni washukuru alikuwa Mo Salah, lakini pale unamweka mshambuliaji mwingine, mtu kama Haaland, sijui Kylian Mbappe, anakuletea shida kwa sababu mara nyingi inakuwa ni 1 on 1, 2 against 1, alafu unakuta mshambuliaji anakuwa kwenye advantage ya kushinda ule mpira.
Marmoush.
Kwa hiyo ile ni riski sana, ni riski football ambayo anaifanya. Sehemu ambayo Argentina inasifika ni wakiwa na mpira. Argentina ndio timu ambayo imepiga cross chache kwenye World Cup. Ni kwa sababu ya progression ambayo wanaifanya, mara nyingi wanataka kupita ndani. Sasa kama unapita ndani na una rest defense mbovu, wa kupura mpira watu ndani, nini kinatokea? Ni kufanyia counter attacks. Lakini kingine nafikiri wana lack balance kwenye eneo la ushambuliaji.
Wingers.
Yes, wanakosa balance ya profile kwenye eneo la ushambuliaji. Argentina wana miss sana Angel Di Maria. Sana, wana miss.
Sio tu kwa sababu ya quality alikuwa nayo akiwa na mpira mguuni. Nafikiri movement zake bila ya kuwa na mpira zilikuwa zinawapa advantage kubwa sana. Jana ukitaka kuamini hicho anachokwambia, jana Tagliafico ndio alikuwa mchezaji tishio kwenye safu ya ushambuliaji ya Argentina wakiwa na mpira wa kushoto.
Hasa kuna wing upande wa kushoto ule juu kabisa.
Mashambulizi mengi, hata penalty pia ilitokea ule upande. Unajua kwa nini? Kwa sababu Messi anahitaji runners. Messi ni pasa mzuri, anahitaji watu ambao wanaweza kufanya movement bila ya kuwa na mpira. Ukiwa na wachezaji wa namna hiyo, wanakupa faida wewe ambaye unakuwa na mpira mguuni, kwa sababu unawatafuta muda mwingi wakiwa wanafanya hizo movement. Kwa pia hilo ni eneo ambalo wanatakiwa kuirekebisha. Alikuwa anatumika Thiago Almada, na ndio maana jana ilifanyika sababu ya Nico Gonzalez, kwa sababu Nico Gonzalez ana uwezo wa kufanya movement nyingi sana bila ya mpira.
Mchezaji wangu namkubali sana huyo.
So kwenye eneo la midfield nafikiri anashindwa kufanya mabadiliko makubwa kwa sababu wanampa stability ya kukaa na mpira kwa muda mrefu. Kumwangalia Enzo, Mac Allister, Paredes,
Depau.
De Paul, yes. Ukiangalia viungo wanakosa type ya mtu kama Merino, wanakosa type ya mtu kama Jude, yani mithili ya viungo ambao wanaweza kashambulia channel kwenye box kwa wakati wanakosa. Ukimwangalia Enzo nipe mpira na anajiamini kwa sababu technically yuko fit. The same kwa Mac Allister, Paredes na De Paul.
Okay.
Kwa nafikiri wanatakiwa kurekebisha kwenye hayo maeneo, vinginevyo hali inaweza ikawa mbaya zaidi.
Yes, na mimi kama nilivyosema jana nilikuwa natamani Argentina wapumzike baada ya kuona wako nyuma goli mbili. Nikasema kiukweli nataka nione Argentina ikipumzika. Hakuna chochote ambacho wachezaji tutawadai, badala yake tutaenda kuangalia kombe la dunia ambalo sasa lina wachezaji ambao wanatakiwa kubaki kwenye World Cup, lakini mwisho wa siku wamefanikiwa. So tusubirie tuone. Mechi ya Uswizi sio mechi ndogo na sio mechi nyepesi. Uswizi leo wamepata ushindi baada ya kushinda penalti 4-3 dhidi ya Colombia. Lakini nakushukuru sana, tutazungumzia mechi sasa hivi hapa. Asante sana Official Kaklino. Anasema hajawahi kushuhudia kombe la dunia bovu, baya, chafu, lisilo na haki, lililopo juu ya sheria za mpira wa miguu kama ile 2026. Imagine Trump hata hajui maana kadi nyekundu kwenye mpira. Lakini pia Athmani Kashonga anasema kwamba Richi, ishu ya marefa duniani bado ni story kubwa. Kikubwa ni kuzidisha makosa ndio tatizo. Lakini anaitwa Jizo Sense anasema timu iko quarter finals, nyendeleeni kusema rest defense mbovu sijui nini. Champions knows how to win games regardless, nitashangazwa sana. Lakini pia anasema anaitwa Norin. Kiukweli Norin huyu anaonekana kabisa na hasira na Argentina. Anasema Argentina mechi inayokuja kazi wanayo. Norin, naomba unitafute tujadili mpira basi leo. Sawa.
Akutafute DM eh?
Tujadili mpira.
Hivi una message ngapi ambazo hujazifungua?
DM. Kiukweli nimekutana na message mbaya, nimemblock mtu sekunde hii yani. Wale watu wako. Lakini la msingi ni kwamba Norin, tutafutane tujadili mpira. Nikwambie kwa nini Argentina imezingua jana. Sasa Colombia wameniumiza sana ise.
Sio wewe tu.
Colombia wameniumiza sana. Sijui kwa nini, lakini wamekutana na Uswizi ambao ni timu fulani hivi ambayo kwenye tournament kama hizi utaona tu robo finali sekunde tu yani. Bana, wametolewa.
No.
Colombia penalti 4-3. Colombia waga wanakugarantii sana mechi ya 0-0.
Yeah.
Ni ngumu sana kuwafunga dakika 90. Imekuwaje jana wakashindwa angalau kupata goli licha kwamba ni timu ambayo waga inapeleka sana moto?
Cha kwanza wameshindwa kutumia nafasi zao. Nadhani ile ni Campos. Atakumbuka sana nafasi ambazo alizozipata. Kati moja ya timu ambazo zinatengeneza nafasi nyingi ambazo ni za wazi ni Colombia. Na pia mchezo wa jana pia ulikuwa ni wa wazi sana. Shambulia ni kushambulia. Nani ambaye anapata nafasi za wazi na anaweza akaziconvert. Kwa bahati mbaya timu zote mbili hazikuweza kuconvert nafasi zao. Colombia nadhani ndio timu pekee ambao mimi binafsi niko naamini kwamba wanaweza wakasimamisha Argentina wasiende nusu finali. Hiyo guaranteed kwa sababu
Hiyo ilikuwa ni guaranteed. Kuna namna yani Argentina angekutana na shughuli.
kabisa kabisa, hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nategemea, lakini changamoto kubwa kuna zile nyakati ambazo walikuwa wana drop chini wakiwa wanazuia, hasa kwenye ile mid block, na wazungumzia Colombia, wakipora mipira wanakosa tunasema idadi ambayo inafaa kuweza kukimbia kwenye zile channels na kuweza kuconvert zile nafasi ambazo wanazipata. Kuna nyakati wakawa wanatoka kwenye ile identity yao tunasema kwamba fullbacks Muika pamoja na Munoz wawe high kabisa, wako juu, wanashambulia Diaz pamoja na Arias, wakina Rodriguez wote wawe juu, lakini nadhani ubora wa Switzerland wakawa wanajaribu kuwazuia kati ya timu ambayo iko compact sana, wakiamua kukaba Switzerland nawapa credit hasa kwenye mchezo wa jana, namna ambao waliweza kubadilika bila Vargas, bila Manzambi katika maeneo ya juu, Breel Embolo, Kipindi Brem Embolo, kipindi Breel Embolo, kuna nyakati ambazo alikuwa yule sawa, nimekuelewa.
Kina Johnny Arias hao, kina Luis Suarez. Breel. Mchezaji kipenzi sana cha wanawake huyo.
Alikuwa kwa namna anapokuja kwenye eneo la kati kuweza kuongeza idadi. Yeye ni mshambuliaji lakini anakuja mpaka eneo la kati kuweza kufunga ile mianya Colombia asiweze kupita. Na hizo ndio sehemu ambazo Colombia kwa wanashindwa kuwafungua. Lakini kuna nyakati ambazo wanajikuta kwamba wanafanya makosa eneo la kiungo pale, hawakabi ile compact ile tunasema kwa kuziba nafasi. Kuna nyakati ambazo Granit Xhaka alikuwa anatamani kutoka kwenye eneo lake la kati kuweza kusaidia ile front three kuweza kukava, na kuna nyakati ambazo alitoka, ndio hapo kuna shambulizi la hatari lilifanyika. Kwa hiyo Colombia kuna mchezo wa jana hawakuwa kuna ubora wao, zile nafasi ambazo walizipata hasa kipindi cha kwanza waliposhindwa kuzitumia, game wao ndio waliruhusu iweze kwenda kwao.
Ndio.
Ila mimi na uhakika kombe la dunia linalofuata, sio kombe la dunia tu, Copa America ambayo inaofuata, Argentina wawe makini.
Yeah. Watu makini na nani? Na Colombia.
Wawe makini sana Colombia. Brazil sio wa kuhesabia sana.
Natamani sana wachukue kombe la Copa America Colombia.
Wanaweza kufanya hivyo kwa sababu ukiangalia mataifa mengi yapo kwenye rebuild, ikiwepo Argentina wao wenyewe ambao tunaona wapo wanafanya vizuri, lakini kuna kama generation hivyo wanajaribu tunasema kupishana.
Yeah.
Baada ya kombe la dunia hili hatutowaona wachezaji wengi sana wa Argentina kwenye next competitions.
Yeah, kuelewa vizuri sana.
Yeah.
Hamis Chikoda, asante sana. Anasema Morocco amtoe Ufaransa aende finali akachukua ubingwa. Yona anasema bana guaranteed vipi wakuu bana, mbona mnapenda kujiamulia mitikasi? Nehemia Buribo anasema kwa sasa Argentina ndio bora, lakini anaitwa Calvin Grashon anasema kwamba Argentina wanapita uchochoroni alafu lifti nyingi za marefari. Labani anasema kwamba wewe Magunga, kwa hiyo ulitaka penalti Egypt wapewe wafuate goli la tatu. Yes, ukipewa penalti ukifunga si goli la tatu au unataka ufunge goli la ngapi hapo? Au uamini kwamba Argentina anatakiwa kupigwa tatu. Lakini kesho bana, Ufaransa wasipokuwa makini kwa Morocco, mabibi na mabwana, mtaenda yani mtalala usiku mnajiuliza Ufaransa hii imeshindwaje kuingia fainali
Alafu nimeona kuna mjadala unatengenezwa kuhusiana na officials, I mean waamuzi, referees ambao watachezesha mchezo wa kesho, kwamba wote wanatoka taifa moja kwa maana Argentina.
Argentina?
Yes, ni kwa mara ya kwanza kwenye historia ya World Cup, lakini hata kwenye mchezo wa jana wa Argentina dhidi ya Egypt, waamuzi watatu walitoka France.
Na sio au tuseme anatokea Argentina kwa anaenda kuchezesha, kwamba kwa sababu kesho Argentina icheze.
Waamuzi watatu France, wawili walitoka Norway.
Mimi nasema hivi, kesho Ufaransa wajiandae, wajipange.
Yeah.
Mechi ya kucheza wanayo, lakini hata Morocco pia wajipange.
Yeah, of course. Na Morocco wasipokuwa makini na wale wachezaji wale washambuliaji wa Ufaransa,
Sema mechi ya kesho itakuwa ngumu sana kwa France.
lakini France anaweza.
Wanaweza wakashinda, wana hiyo quality.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.